Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir kwa wakati mwingine nikiwa katika ardhi hii ya Mwakisabe na nikiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa yeye ndio mara yake ya kwanza kufika katika ardhi kama hii na kukutana na hababi rasuli, kukutana na vipenzi wa Mwenyezi Mungu wapo hapa, na nikiwa na rafiki yangu maarufu Al-Habibi Maalim Msongoli, sahibu mashairi. Huyu ni moja katika watu mashairi, lakini ni moja katika watu wanaofanya kazi kubwa ya dawa katika kuelezea kwa njia ya abiati zile. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa kwa mara yako ya kwanza na hasa tukiwa katika ardhi hii ya Mwakisabe, lipi la kuambia watazamaji hasa ukiwa katika ziara?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.
Sallallahu alaihi.
Tumemtembelea ndugu yetu Ustazi Yahya maarufu Yahya Msongoli, na ni mjomba wangu mimi. Kwanza nikufahamishe hivyo, huyu ni mjomba wangu, maanake bibi yake mzaa mama yake Masasi binti Binde ni dada yake na babu wa mama yangu Msuri Binde.
Mashaallah.
Kwa hiyo mimi huyu ni mjomba wangu, na tumemtembelea huku Mwakisabe.
Mashaallah. Mwakisabe.
Yuko huku kwa ajili ya kazi ya dawa, akilienzi jina lake la yule muasisi wa jina hili wa kwanza, Yahya ibn Zakaria.
Allah.
Yahya ibn Zakaria, Mwenyezi Mungu alimwambia Yahya, khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabia.
Aha. Kuwa. Ya, naam.
Allah anasema tumempa hekima toka wakati wa utoto. Ulama utarikhi watuambia ni wakati akiwa mdogo Yahya ibn Zakaria, watoto walimwambia twende tukacheze, akawaambia ma lillabi khuliqna, sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza, hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza.
Allah.
Ulimwengu mnaonisikiliza, jamaa zangu, hatukuumbwa kwa ajili ya kucheza, tumeumbwa kwa ajili ya ilmu na ibadati na kufanya kazi za dawa na harakati.
Kweli. Allahu Akbar.
Sasa alipoambia ma lillabi khuliqna, hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza, ndo Mungu akasema wa atainahu alhukma sabia, tumempa hekima toka utotoni. Kwa hiyo ndugu yangu Yahya, yeye hayuko huku kwa ajili ya kucheza, yuko huku kwa ajili ya dawa na tablighi na kusomesha, na ndo kazi ambayo yenye baraka.
Tayeb. Mashaallah.
Ukiona watu wanafanya kazi ya dini, hawa ndio waliopata baraka, hawa ndio waliobarikiwa. Na haya maneno aliyosema ndugu yake na Yahya, Isa bin Maryam, amenukuliwa katika surati Maryam.
Marhaba. Ha?
Isa wakati wa Israel wanamnanga mama yake, amezaa mtoto hana baba, faasharat ilayhi, Maryamu akaashiria kwamba waongee na Isa, katoto kako kamebebwa mgongoni.
Mgongoni.
Lakini katika maneno ya Isa, moja ya maneno yake ambayo Mwenyezi Mungu ameyanukuu ni pale aliposema waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Mwenyezi Mungu amenijalia nini mimi ni mbarikiwa popote niwapo. Ukiangalia katika ulama utafsiri, nitakuletea watu hawa wawili au watatu katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas.
Wawili.
Mmoja ni Mujahid ibn Jabru al-Makhzumi na mwenzake Amr ibn Qais, lakini aliwahi kusema maneno hayo hayo al-Imam Sufyan ath-Thawri, mubarakan aina ma kuntu, akasema ni mualliman aina ma kuntu, yani ni muallima lil khairi, mtu mwenye kufundisha watu khairi, huyo ndio aliyebarikiwa. Na hii ameipata ndugu yangu hapa Ustadh Yahya Msongoli, ni mubarakan, mubarakan aina ma kuntu, ay mualliman, popote uwapo unatakiwa uwe ni muallima lil khairi, mtu mwenye kufundisha watu khairi.
Allah Allah Allah. Allah.
Na ndio maana tuko hapa Mwakisabe kwa ajili ya kufundisha watu khairi, na ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa mtandao. Ukisema kitu kinawafikia wengi. Babu Salam ni chombo ambacho ni muallima lil khairi, kufundisha watu khairi.
Allah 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 Allah.
Na ndio Isa alisema wajalani mubarakan aina ma kuntu, Allah amenijalia mimi ni mubarikiwa.
Ai.
Na hii ndio kazi ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimi Muhammad Hussein Ndoro Na rafiki yangu hapa Ramadhan bin Juma bin Husaini, mahala popote ambapo tukikutana sisi ni kuwafundisha watu kheri, na hii ndio kazi ya Baraka. Alhamdulillah, shukran sana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri sana. Bwana, katika nukta ambayo Sheikh Muhammad Hussein Ndoro ametuzungumzia hapa, kwanza nikupe hongera sana. Maana vita ulioipiga hapa na maelekezo ulioyapiga kwamba watu wanatakiwa usituke.
Kabisa.
Maana hawajaleta duniani kucheza.
Kucheza.
Hii Yahya tu yenyewe. Kwamba duniani watu hawajaja kucheza.
Katoto kadogo.
Kadogo.
Katoto ka Zakaria kadogo, wenzake wanakapitia kwenda kwenye michezo.
Kadogo.
Kakawambia mali labi khuliqna.
Allah.
Sisi hatujaumbwa kuja kucheza.
Allahu Akbar.
Hatujaumbwa kucheza, kulima, kucheza mabao, draft, sijui nini. Hii sio kazi tulioumbiwa.
Allah.
Tumeumbwa kwa ajili ya ibada, na ibada huwezi kufanya, lazima uwe na taaluma, uwe na maarifa. Ndo Allah akanukuu kumweleza yule mtoto mdogo, wa atainahu alhukma sabia, tumempa hekima akiwa mtoto mdogo. Na ndio anayefanya Alhabibi kazi hiyo hapa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, mambo ni mazuri. Naamini sasa wewe hapo utakuwa unajitazama kwamba wewe uko kwenye kipengele gani? Umeletwa duniani kwa ajili ya kucheza? Umeletwa duniani kwa ajili ya kulima? Je, ibada ya Mwenyezi Mungu unatekeleza? Tukiwa katika ardhi hii ya Mwakisabe na nikiwa na rafiki yangu hapa, huyu ni moja katika watu ambao wamesifika sana katika kazi ya mashairi, na nitamuomba tu baada ya salamu anipigie kwanza mashairi wala kwa dakika moja, alafu aseme jambo baada ya mashairi yake. Tafadhali Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nikushukuruni Babu Salam kututembelea Mwakisabe kwenye taasisi ya Saidi Ali Badawi ambaye iliasisiwa na mudiri wetu Sheikh Abbas Musa Mkunduro. Leo yuko safarini, amefurahi sana kwa ujio wenu na anakutakieni kila la kheri katika safari zenu, na anakuombeeni kheri na salama katika shughuli zenu za harakati za kuieneza dini. Kwa hiyo hapa ni madrasa Ali Badawi na msikiti mlioswali pale ni Masjidi Ali Badawi. Hapa nadhani wa kwanza kufika katika masharifu alikuwa Mwenye Ali Dini, baadaye akaja Sherifu Ali Dini, baadaye kina Muhsini Mansabu Adinani, na sasa hivi kila mwaka huwa anatutembelea kwenye madrasa hii. Na niwashukuru, hii ni kwa sababu ya Babu Salam amefanya harakati hizi ya kulitangaza jina hili la Saidi Ali Badawi. Kwa hiyo mimi naomba nisome mashairi beti mbili tatu, kisha ndo tuendelee na mazungumzo. Mimi katika mashairi yangu kwanza nimeshukuru nyinyi mmejitambua kwa nini mko huku, na mnaelewa iko siku hamtakuwa huku. Kwa hiyo ni maandalizi ya zawadi ya kule mwendako. Kwa hiyo shairi langu litazungumza unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba. Maana maumbile haya mlionayo sio juhudi zenu, yupo alokuhangaikieni, hamkuomba wala hamkufanya nini. Sasa mna zawadi gani kwa huyo alokuumba? Nyinyi hii ni zawadi mmeanza kuiandaa kwa ajili ya siku zijazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa jina lake Jalali ndilo ninaloanzia, wa sallallahu rasuli atayetushufia. Safari haiko mbali, kaburini tutangia. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Kama wewe ni mzima nakwambia ufahamu, wapo walio na homa zimewaishia damu. Kina baba kina mama wengine ni marehemu. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Na ikiwa ni tajiri, jua si juhudi zako, ni nguvu yake kahari aloiwekeza kwako. Basi usijifakhiri na kunyanyasa wenzako. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Na kama ni masikini, omba sana Mola wako, muombe sana Manane abadili hali yako.
Akutoe kifungoni, izidi riziki yako. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Chochote ulicho nacho hicho kwako ni dhamana. Kwa mfano hayo macho bila yeye ungeona. Basi kwa hicho ulicho mshukuru Subhana. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Yuko wapi Shehe Sungu Masangeli jizatiti, akiyasema ya Mungu wala hakulipwa noti. Walimvisha kiwingu wakamnywesha mauti. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Hata huyo Magufuli shujaa wa Tanzania, liogopwa kweli kweli jukwani kiingia. Alikuja Israeli cheo hakuangalia. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Mja tuamrishe kheri katika hii dunia, tukataze minkari ala taturidhia. Atuepushe na nari janna tuweze ingia. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Tusiache na kusali pia sadaka kutoa, ni pekee yake Jalali ndo mwenye kusujudiwa. Tulitekeleze hili tupate kurehemewa. Unayo zawadi gani kwa huyo alokuumba? Kwa kifupi, mimi nadhani haya yanatosha. Barakallah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana. Ndugu yangu Sheikh Yahya Msongoli, hongera sana. Yaani ulitupandisha hali ya hewa hapa. Ambako ulivyokuwa ukituambia, wallahi mambo yalikuwa yanaingia sana katika akili zetu. Wenzetu wamefanya jitihada, umemweleza almarhumu Sheikh Ramadhan Sungu na hodari wake, lakini amekufa. Umeeleza mkuu wa nchi namna na cheo chake, lakini Israeli hakujali cheo. Sisi ni wakina nani? Manake kazi zinatakiwa zifanywe, watu wanatakiwa wafanye maandalizi kwa yule aliyotuumba. Ndio nukta muhimu ambayo ameondoka nayo ndugu yetu hapa. Bwana, hii ni Mwakisabe. Wale wote ambao walikuwa wanasema Babu Salaam Online TV itafika vipi Mwakisabe? Sasa tumefika hapa na tumekaribishwa na mashairi muhimu na tunakwenda kuyafanyia kazi. Na wewe ambao unanitazama sasa umechukua jambo hili kutoka Mwakisabe, niweze kuhitimisha. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.